Are you ready to laugh? 7 African comedy giants are here to make you laugh and laugh and laugh. Patrick Salvador,
You dance with a Nigerian woman, you get a free massage.
Daliso Chaponda,
Thou shalt not steal. But nowhere does the Bible say thou shalt not swap.
Dumiso Lindi, Ivan Kusi, Kadi, Carl Joshua Ncube,
Professor Hamo, MC Jesse, Aman and Sleepy. To get your advance ticket, dial *229*29#.
Or ticketsasa.com. 2,000 regular, 4,000 VIP. The Africa Laugh Festival, 29th July, Carnival Grounds. Get ready for the night of your life.
Umekuwaje kwanza?
Salama.
Nashukuru sana umeweza kupata muda kuja kwa Churchill Show.
Asante.
Harusi! Vipi bana, harusi ilikuwaje?
Mwafikiri harusi ilikuwaje? Si ilikuwa poa? Kila mwanamke asiana ndoto ya kupata mume, sio? Kwa hivyo kwa mimi ilikuwa siku yangu ya furaha na sikutaka chochote kile kinipatie bad mood, sio? Kwa hivyo harusi ilikuwa poa.
Mzee yu wapi lakini?
Mzee yuko Denmark.
Yuko Denmark. Mi hata nilikuwa nafikiri umeenda Denmark.
Ndio maana unanyima kazi eh?
Ah, siwezi kunyima kazi Nyota.
Kwetu sihami.
Ah, usihame. Ah, tuko Voi ama tuko Mombasa?
Sihami. Hao wananihitaji hawa, nikienda kule nitapotea.
Sio hawa, si wote twakuhitaji Nyota.
Basi kwetu sitoki.
Hadisi watu hawaelewi Nyota alitoka wapi bana, hawaelezi. Watu wanafikiri Nyota alichupuka tu akakuwa star.
Nyota ametoka mbali. Kwa Nyota Ndogo kuweza kuzungumziwa mpaka siku ya leo, si tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wale ambao tumeanza pamoja, kwa sababu miaka 16 kwa kwenye game sio mchezo.
Naam.
Kuna watu ambao wamesaulika. Sasa hivi ukisema paka nyimbo watu wanasahau. Kwa hivyo story ya Nyota, yani tunasema tumwache Mungu aitwe Mungu. Tumetoka mbali. Kila mtu anajua pale Nyota ametoka.
Hawana habari wasa.
Kutoka msotoni, kutoka slums mpaka na kwangu na mziki, naishi na mziki. Nakumbuka mara ya mwisho nikija hapa uliniuliza ndoto yangu ni nini. Nikasema nikiwa na ndoto lazima niitimize kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kutoka kwa house girl mpaka kwa mtu ambaye watu wakikuona wanafurahi, hiyo ni step kubwa, sio?
Naam. Nipe. Miaka 16 kwa industry.
Ndiyo.
Nipe. Secret nini? Siri nini? Maana siku hizi vijana watoa tu na weka weka, wanataka kuwa star leo. Leo shairi hawana, lakini wimbo wapigwa circulation.
Nafikiri siwezi kusema kwamba mimi ni mwimbaji mkali kwa sababu waimbaji wako wengi wazuri kunishinda.
No, waeleze ukweli. Wajua hapa watu wasema wazi. Waeleze shida iko wapi ya waimbaji wetu.
Siwezi kusemea mtu matatizo yake, lakini naweza kujisemea mimi. Mimi nafikiri mahali nitajivunia ni kwenye lyrics. Siwezi kusema ni mwimbaji mkali.
Utunzi.
Kwenye utunzi, na pengine kitu ambacho kinaniweka mpaka kesho ni kwamba heshima yangu kwa mashabiki, kwa sababu huwa najipatia time na wao, naongea na wao, haijalishi ni wapi, alafu nawasikiliza. Tuseme heshima, mimi ni mama.
Ala, tayari.
Mimi ni mama na kijana miaka 14.
14. Ah, sikujua.
Na kijana wa miaka 14 yuitwa Mbarak, tukisimama mwenyewe yasema huyu ni mamangu. Umeona eh? Kwa hivyo kwa mimi kuwalea wale watoto kwa njia nzuri, lazima na mimi pia tabia zangu ziwe nzuri, kwa sababu chochote mzazi anachokifanya ni sawa kwa mtoto.
Yeah. Ni mmoja.
Si wawili, niko na Mbarak, niko na Barka. Mbarak ni kijana, Barka ni msichana, anaenda miaka 6.
Kuna mmoja ajaribu kuimba sasa hivi.
Wote wanajaribu kuimba, lakini nawaambia tu kule nje sio kuzuri hivyo, someni.
Someni kwanza. Ah, hongera sana. Sasa ukifika nyumbani wakuita Nyota ama waita mama.
Nishaongereka.
Hivyo ndio waongea na watu wa Mombasa.
Wananiita mama. Alafu huyu kijana hapendi Nyota Ndogo, anapenda mamake Mwanaisha.
Apenda nini? Aha.
Lakini huyu msichana anapenda Nyota Ndogo, kwa sababu kila mahali hata ukitembea anasema wamjua Nyota Ndogo, huyu hapa.
Kwa hivyo nafikiri ni tabia ya wasichana wako hivyo. Watoto ni tofauti, tabia ni tofauti.
Na familia yenu yaimba
Sote.
nyote.
Ndio.
Na ndugu yako yule
Mara ya mwisho tulikuwa naye hapa.
hawamfahamu
Mnamfahamu eh? Ndugu yangu mnamfahamu eh? Juma Tutu. Nakupenda kama sukari, nakwambia kweli si siri. Ningekuwa mimi tajiri, ningekununulia gari.
Ningekununulia gari.
Yaani nafikiri wakati huo alikuwa anawaongea, alikuwa ashaona dalili ya masponsa. Kwa sababu tunajulikana wanawake tunapenda magari, sio?
Ehe. Ah, shukrani. Sasa umeimba wimbo upi lete sasa?
Nimeimba subira yangu. Kila mtu ana ndoto.
Naam.
Kwa hivyo saa nyingine ukisema ndoto zako mtu anakucheka. Huyu aota. Kweli unaota, lakini huwezi kujua bidii yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nilikuwa na ndoto na nikasema kwamba ndoto hii nikija nikiitimiza, kwanza subira yangu nimeitunga miaka 13 iliyopita.
Naam.
Nikaiweka pembeni, nikasema ndoto yangu ikitimia, ambao ndoto kila mtu ana ndoto za kuwa na nyumba, sio?
Naam.
Kila mtu anataka ajivunie kwamba ana kwake. Kwa hivyo nikasema ni siku ile Mwenyezi Mungu atanijalia nijenge, nitaitoa.
Naam. Na nyumba umejenga.
Ni nyumba nimejenga, nakaa kwenye nyumba yangu ambayo nimejenga na jasho langu la mziki.